Mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu,
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Kila mtu apendaye mwenye kuzaa, yaani mwenye kuzaa huyo ni Mungu, ampenda na huyo aliyezaliwa na yeye.
Yes. Yes.
Rudia tena.
Kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu,
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Kila mtu ampendaye Mungu, yaani huyo mwenye kuzaa, humpenda na huyo aliyezaliwa naye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So nikikutajia Mungu ukose kunitajia Yesu, hata huyo Mungu unayemtaja hukumjua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huyo Mungu uliyemtaja hukumjua, japokuwa ulimtaja jina.
Yes. Yes.
Kama ulimtaja Mungu, na Yesu atakuwa kipenzi chako cha karibu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Nataka kunena mambo matatu.
Yes.
Jambo la kwanza, nataka kunena kuhusu wokovu ni nini.
Yes.
Wokovu ni nini?
Yes.
Jambo la pili, nataka kutaja kuhusu hukumu ya Mungu inayokuja.
Yes.
Jambo la tatu, nataka kutaja kwamba kuamini ni kufuatia.
Yes.
Kuamini ni kufuatia.
Yes.
Kwa hivyo tunaanza na wokovu ni nini?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Injili, kitabu cha Injili cha Matendo ya Mitume 4:12. Matendo ya Mitume 4:12. Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Wokovu ni nini?
Matendo ya Mitume 4:12, Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu
walilopewa wanadamu
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Wala hakuna wokovu kwa mwingine ila kwa hilo jina ambalo tulipewa, hilo jina tupate kuliamini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna wokovu katika waganga wa kienyeji.
Yes.
Hakuna wokovu katika wachawi na washirikina.
Yes.
Hakuna wokovu katika dini iwayo yoyote ile.
Yes.
Hakuna wokovu katika matendo mazuri.
Yes.
Hakuna wokovu katika kila hali ya mwanadamu kujaribu.
Yes.
Hakuna wokovu, hakuna jina jingine walilopewa wanadamu ila jina la Yesu, kwamba katika hilo jina waokolewe kwa hilo.
Yes.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Hekima ya Mungu ndiyo hiyo, kwamba mmoja aitwaye Kristo, watakayemwamini wote wapate wokovu.
Yes.
Maana hakuna jina jingine ambalo wanadamu wanaokolewa kwalo ila katika hilo jina.
Yes.
Mhubiri, kwa nini na kuna majina ya watu wengi tajika? Kwa nini kuna majina ya watu wengi tajika? Kwa sababu huyu ambaye jina lake lafaa kuaminiwa, kama mhubiri wa jana alivyonukuu kitabu cha Waibrania 7:26.
Yes.
7:26 Waibrania. Thank you Jesus.
Inasema hivi:
Waibrania 7:26.
maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu,
Ilitupasa sisi wanadamu wachafu na wadhaifu na walio na dhambi tuwe na kuhani mkuu aliye na tabia kama hii. Number 1, aliye mtakatifu,
asiyekuwa na uovu,
asiyekuwa na uovu. Huyo Yesu hana uovu hata mmoja.
asiyekuwa na waa lolote,
Asiyekuwa na waa lolote, hana doa hata moja,
aliyetengwa na wakosaji,
aliyetengwa na wakosaji wote,
aliyekuwa juu kuliko mbingu.
aliyeinuliwa juu kuliko mbingu zote. Yaani wanadamu tunamwamini Yesu kwa sababu Yesu ndiye jina tajika kuliko majina yote.
Yes.
Kwa sababu hakuna mwanadamu wa kulinganishwa naye aliyezaliwa na mwanamke.
Yes.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Hakuna waa ama doa lolote la ubaya alilokuwa nalo Mwokozi Yesu.
Yes.
Hakuwa na uchafu hata mmoja. Alijitenga na wenye dhambi, na
Yes.
Hivyo Bwana anaposema nimewapeni Yesu kuwa katika yeye mkimwamini mtapata uzima, hiyo ndiyo sababu tosha. Kwa nini kumwamini Yesu? Kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yes.
Warumi 3:23. Kila mmoja ametenda dhambi. Hata nasi tunaohubiri ni rehema tu ya Mungu iliyotuangukia.
Yes.
Maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yes.
Hakuna hata mmoja aliye mtakatifu, hakuna hata mmoja aliye msafi.
Yes.
Na utakatifu wako wewe mwanadamu ni matambara machafu mbele ya Mungu.
Yes.
Isaya 64 mstari wa 6. Isaya 64 mstari wa 6. Thank you Jesus. Ukijaribu kutenda jambo lolote zuri kumfurahisha Mungu kwa kuwa na tabia nzuri, ama mtu ambaye anabariki hata mayatima na wajane, watenda vizuri, kwa sababu kuna watu wanaotenda hayo yote na ni watu wema, ila hawajamwamini Mungu huyu tunayemhubiri.
Yes.
Kunao wanatoa hisani katika nyumba za watoto mayatima.
Yes.
Kuna wanaosaidia hata wanawake wajane.
Yes.
Masikini hohehahe wanasaidiwa.
Yes.
Lakini akishamaliza hayo anaenda kuabudu sanamu ya mchongo.
Aha.
Ijapokuwa katenda mema, hakuamini Mungu wa Israeli.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hatuokolewi kwa matendo mema.
Yes.
Kama ni matendo mema yanayookoa, Wakalasinga wangeliokolewa wote.
Yes.
Maana hao ni shabiki kweli kweli kusaidia mayatima na wajane.
Yes.
Ila wakishafanya hayo huinamia miungu ya ng'ombe ya mchongo.
Yes.
Haujaokolewa kwa sababu unaenda kanisani.
Yes.
Haujaokolewa kwa sababu unasema kipa imara.
Yes.
Haujaokolewa kwa kuwa wewe ni mpole katika hali ya kuzaliwa.
Yes.
Unaokolewa kwa sheria moja tu.
Yes.
Soma andiko nimepatia saa hii.
Isaya 64 mstari wa 6.
Isaya 64:6.
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
Yaani matendo yetu mazuri ni kama nguo ile sitaitaja mbele ya halaiki. Siwezi taja hiyo nguo mbele ya halaiki na kuna watoto hapa.
Sisi,
Tabia yetu nzuri ni kama nguo ambayo siwezi taja hiyo ni nguo gani, akina mama wanaielewa.
haleluya.
Matendo yetu mazuri ni mfano wa hiyo nguo ilitajwa hapo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huwezi simama mbele ya watu useme mimi mhubiri ni mtu mzuri, mimi huwa situkani watu, wakati wa kura sirushi mawe, wala sichukii kabila hili wala hili. Watenda vizuri, ila matendo yako mema wala haitakuokoa.
Yes.
Kama ni matendo mema, mtu aitwaye Kornelio asingelihubiri wa Injili.
Yes.
Maana Kornelio alikuwa mtu mwadilifu na mtu mwema.
Yes.
Alitoa sadaka zake na fungu la 10 kwa masikini na wajane.
Yes. Yes.
Lakini ilimbidi Bwana amtume Petro amwambie umetenda mema Cornelius, lakini hakuna jina jingine ambalo wanadamu wataokolewa kwalo ila jina la mmoja aitwaye Masihi Kristo Yesu.
Yes. Hallelujah.
Kwa hivyo wokovu ni nini? Wokovu ni kwa neema, kwa njia ya imani unapatikana ndani yako.
Yes.
Neema ya Mungu inashuka kwa wale wasiostahili. Tulistahili sisi sote kufa, maana sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yes.
Hakuna mmoja aliye mwema, hakuna mtafutaye Mungu, hakuna aliye mtakatifu. Tulistahili wote kinyongo mbele za Bwana ishie, lakini Bwana mwenye rehema akaturejesha tena, akaturejesha tena.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wokovu ni nini? Wokovu ni kumkiri Kristo, ni kumkiri Kristo. Yohana 11 mstari Yohana 11 mstari wa 25 26. Thank you Lord.
Yohana 11 mstari wa 25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo.
na
Usingojee siku ya ufufuo. Mimi ndimi ufufuo. Rafiki yangu ya 44, usingojee siku ya kusikia ma feelings za kuokoka zimekukujia.
Yes.
Usingojee siku ya kusikia mahisia za kutaka kuokoka zimekukujia.
Yes.
Siku ile Bwana amekuruhusu usikie, ndiyo siku alitaka uamini.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanagojea ma feelings.
Yes.
Unagojea usikie mtetemeko, usikie hisia.
Yes. Yes.
Bwana haenendi katika hisia.
Yes.
Siku ile amekubali usikie neno la msalaba, hiyo ndiyo siku alitamani usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Hallelujah.
Maana mwanadamu ana uwezo wa kufanya moyo kuwa mgumu ama mwepesi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hey, tulisikia siku ya jana Bwana sio dikteta, hata kushika mashati akuambie okoka okoka cha lazima.
Yes.
Bwana Mungu sio dikteta, na ndio maana wahalifu na watu wabaya wanaishi miaka mingi hapa duniani,
Yes.
kwa sababu Bwana mwenye rehema asingelitaka hata mmoja wao afe katika dhambi zake.
Yes.
Lakini hata kulazimisheni ewe mwanadamu kwamba lazima umpokee.
Yes.
Lakini asema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19, tazama naapisha mbingu na dunia kwamba naweka mbele zako ewe mwanadamu mauti na uzima, laana na baraka. Ni heri kwako ungelichagua njia ya uzima.
Yes.
Hata kulazimishieni, lakini atakuambia ukweli wa hali ilivyo. Tazama mwanadamu wa Githurai, asema Bwana, Kumbukumbu la Torati 30:19, naweka mbele zako mambo haya, naapisha mbingu sawa sawa na dunia, kwamba naweka mbele zako uzima na mauti, naweka mbele zako laana na baraka.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Sitakulazimisha ewe mwanadamu wa Githurai, lakini ni heri kwako ungelichagua uzima.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana hatakalazimisha mtu. Jambo la kushangaza, Bwana Mungu mkuu, Muumba wa mbingu na nchi, japokuwa ni Mungu wa kutetemesha na kuogofya sana, hatajilazimishia moyo wa wanadamu.
Yes. Yes.
Ukimkataa umemkataa, ukimkubali umemkubali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ama ukumbuki siku ya Nuhu, alitengeneza safina yule mzee, watu wakafanya dhihaka, wakasema mzee umechanganikiwa, hii ni nini unajenga na hakuna mvua? Umechanganikiwa kweli kweli mzee. Mzee akasema mje mnisaidie, lakini Bwana akasema fungua mlango waingie, watakaoingia watanusurika, wasipoingia watu watahangaika katika kupotea.
Yes.
Safina ilitengenezwa.
Yes.
Nuhu akarai watu akawaambia, japokuwa hamkufanya lolote, ila mlango uko wazi, ingieni.
Yes. Yes.
Wakacheka hata mbavu zikakauka.
Yes.
Maana mambo ya msalaba ni jambo la kuchekesha sana kwa wasioamini.
Yes.
Jambo la kuhubiri ni jambo la kuudhi sana kwa wale wasioamini, kama jinsi ilivyokuwa siku zile.
Yes. Yes.
Walifanya dhihaka sana, lakini mlango wa neema ukafungwa.
Yes. Hallelujah.
Wakajaribu kupiga hodi katika ule mlango.
Yes.
Bwana alifagia dunia nzima.
Yes.
Ewe unayesema Mungu hawezi umba mwanadamu akamwangamize, kuna siku Mungu aliangamiza dunia nzima, akabakisha watu 8, na hao 8 walibaki kwa sababu ya mzee mmoja aitwaye Nuhu.
Yes. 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 Hallelujah.
Isingelikuwa Nuhu, hata hao wengine 7 wasingelibaki, lakini rehema ya mmoja ikawanusuru wengine 7.
Yes. Yes.
Dunia nzima wakaangamia, mioyo 8 tu ikabakia.
Yes. Yes.
Anaposema Mungu ataangamiza, si mchezo ako nao. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Bwana anasema kwake Martha na Mariamu, mimi ndimi ufufuo na uzima. Usingojee siku ya ufufuo. Siku ya ufufuo ni siku ambayo unasikia injili kwa masikio yako. Hiyo ndiyo siku yako ya ufufuo. Haleluya.
Yes.
Endelea kusoma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Aha.
Yeye aaminiye mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Ajapokufa yule anayeniamini ataishi tena.
Yes.
Aha.
Naye kila aishiye na kuamini hatakufa kabisa hata milele.
Kila aishiye na anamwamini Yesu hatawahi kufa.
Je, unayasadiki hayo?
Je, unaamini mambo haya? Yule anayemwamini Yesu na anaishi kama jinsi ambavyo tunaishi hatawahi kufa.
Yes.
Kwa sababu tafsiri ya Mungu kuhusu kifo sio jinsi ambavyo sisi hutafsiri.
Yes.
Kifo ni kwa yule anayetembea katika mwili, huyo ni mfu.
Yes. Yes.
Mtu yule anayetembea katika selfishness ya mwili, huyo amekufa.
Yes.
Lakini yule ambaye anamwamini Yesu, ajapokufa kifo ambacho tunaita ni kifo, amelala tu.
Yes.
Hivyo yule anayeamini na anaishi hata kufa kabisa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yule anayeamini na anaishi hata kufa kabisa, anaishi maisha ya umilele katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Akasemaje Martha pale chini baada ya kusikia hayo mambo?
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimeyasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo.
Na mimi Bwana nimeyasadiki kwamba wewe ndiwe nani?
Kristo.
Hapo ndipo wokovu upo. Wokovu ni kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Maana ya Kristo ni mpakwa mafuta ama Masihi, ambaye kwa huyo tu ondoleo la dhambi lapatikana.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Martha akasema, naamini kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
yule ajaye ulimwenguni. Hapo ndipo ujumbe wa wokovu umekaa hapo.
Yes.
Martha anamwambia, mimi naamini kwamba wewe ndiwe Kristo ajaye ulimwenguni.
Uh-huh.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu ajaye ulimwenguni.
Yes.
Yeyote yule anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ataokolewa.
Yes.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Yeyote asiyeamini kwamba Mungu ana mwana ako katika hatari ya hukumu.
Yes.
Yeyote anayeamini inawezekana Mungu akashuka kama mwanadamu akajiita Kristo Yesu na akabaki mbinguni katika kiti cha enzi, huyo imani yake ni mithili ya imani ya Ibrahimu, kwa maana wote wenye imani ndio wana halisi wa Ibrahimu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuamini Yesu siyo jambo rahisi, lakini yule anayeamini kwamba Mungu ana mwana aitwaye Kristo Yesu, maandiko yanasema huyo ana uzima ndani yake.
Uh-huh. Yes. Hallelujah.
Asiyeamini kwamba Mungu ana mwana hana uzima ndani yake.
Yes.
Hiyo ndiyo injili tunaleta mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hey, injili si kusema ninaona ukisimama MCA wa Mathare North unapita. Hey, injili sio kusema ninakuona na V8 mwaka unaokuja. Hiyo sio injili.
Yes.
Injili sio kusema ninakuona na ghorofa kubwa Githurai.
Yes.
Hiyo inaitwa kutia himizo tu, kuchocha watu tu akili zao.
Yes. Yes.
Ni ukipata hayo yote ukose Yesu, yote yafaa nini?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Injili inasema hivi kwamba Paulo asema Wakorintho wa kwanza 15 ule mstari wa 3 na 4, nalileta kwenu yale niliyopokea moja kwa moja kutoka kwa Mungu, kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu na akazikwa kulingana na maandiko, na siku ya tatu akafufuka pia kulingana na maandiko.
Yes.
Yaani injili lazima Yesu afe na afufuke. Hiyo ndiyo habari njema.
Yes.
Kifo kile ambacho ungelifaa kufa, akafa yeye ili wewe upate uzima. Hiyo ndiyo habari njema. Habari njema sio kununua gari nzito. Habari njema sio kuwa na ghorofa ndefu. Habari njema ni kwamba nimenusurika adhabu ya umilele kwa sababu mmoja akachukua kifo changu akasawazisha na uovu wangu.
Yes.
Hiyo ndiyo habari njema.
Hallelujah. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Hey, na kuona na gari kubwa, hiyo ni injili, sio injili. Maana unaweza kuwa na gari kubwa ukaangamizwa na hiyo hiyo gari bila kumpokea Yesu.
Yes.
Hey, mhubiri, hautaki watu wafanikiwe nini? Ninatamani sana tufanikiwe sote, lakini tukifanikiwa sote bila kuwa na huyo mwenye ufanisi, yatufaa nini?
Yes. Uh-huh.
Tunaingia kwa jawabu ya pili. Wokovu. Kwa hivyo wokovu ni kumpokea, kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ukimpokea, ukiamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba huyo Mungu alimfufua kutoka kwa kifo, utaokoka. As simple as that.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la pili, hasira ya Bwana inayokuja kwa wasioamini.
Yes.
Yohana 3:36. Yohana 3:36. Bwana huwa amesitiri, ameweka katika benki machungu ya watu wote ambao hukosa kumwamini, ila kwamba hawajui. Machungu ya hasira ya Bwana huwa inateketea, inawaka tu, ikigojea muda mwafaka ambapo yeye hasira yake itashuka kwa wote ambao walikataa kuamini.
Yes.
Yeye si mwepesi wa hasira. Yeye si mwepesi wa hasira. Na ndio maana wevi na wanyang'anyi unaona wanaishi miaka mingi.
Yes.
Maana hataki hata mmoja afe katika dhambi zake.
Yes.
Bwana si mwepesi wa hasira. Hata gaidi sugu anaishi miaka mingi sana. Kwa sababu si mapenzi ya Mungu afe katika dhambi zake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo 3:36 kitabu cha Yohana
inasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana ana uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hatauona uzima.
Asiyemwamini mwana hatauona uzima.
Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Rudia tena na uweke kibwagizo kabisa.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana ana uzima hata sasa, si kesho, ana uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hatauona uzima.
Asiyemwamini mwana. Oh, hiyo statement iko na hatari kubwa sana. Kama kuna kuonyeka kiroho, kama hujawahi onyeka kiroho, kama kuna statement ya kufanya tuonyeke kiroho ndiyo hiyo.
Yes.
Si niliona tukionyana siku ya COVID-19. Tuvae zile mask, tuvae zile mask katika mapua zetu siku zile za COVID.
Yes.
Si tulionyana tunawishe mikono, na kila duka ilikuwa hata na mitungi ya kunawisha na sabuni. Na watu wakaogopa sana.
Yes.
Wakivaa zile barakoa kila mmoja hata kwenye matatu.
Yes.
Na usipoona mtu akiwa nayo anakuudhi sana. Lakini hapa kuna maonyo hatari kuliko maonyo ya COVID-19.
Yes.
Hapa kuna maonyo kwa sababu Mungu anatupenda, anatuonya na mapema. Rafiki yangu wa 44, kama kabisa ninakupenda, nitakuambia ukweli kwamba hapa kuna shida fulani.
Yes. Yes.
Shida hiyo, hebu rudia hapo 36 Yohana 3.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Yule anayemwamini mwana ajapoishi katika dhiki na tabu, hata alale kwenye mitaro, huyo ana uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hatauona uzima.
Asiyemwamini mwana hatauona uzima. Underline, hatauona uzima.
Yes.
Kwa nini hatauona uzima? Kwa kutomwamini mwana.
Yes.
Alitajataja Mungu tu.
Yes.
Alitajataja Mungu tu, ila mwana akawa kikwazo kwake, hakuamini mwana.
Yes.
Rafiki yangu wa 44, ukimtaja Mungu wataja vizuri.
Yes.
Lakini Bwana amejidhihirisha katika mwanae.
Yes.
So kwa sababu gani? Rudia tena hapo.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana ana uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hatauona uzima.
Asiyemwamini huyo mwana hatauona uzima.
Bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Amewekewa wanted, ile tulikuwa tunawekeana shule.
Yes.
Shule ilikuwa ukikosewa na mtoto unamwambia siku ya kufunga utaona.
Yes.
Ilikuwa inaitwa wanted. Unakaaga na wasiwasi tu, unarairai, unamwambia please naomba tusameheane.
Yes.
Anakuambia acha kujifanya mzuri, siku ile ya kufunga shule utanitambua.
Yes.
Wewe uko wanted, ilikuwa inaitwa wanted.
Yes.
Bwana amewekea watu wote wanted.
Yes.
Wale ambao walisikia neno la Yesu wakadhani ni mchezo wa wahubiri.
Yes.
Lakini kwa sababu yeye ni mwenye rehema na ana tunda la uvumilivu, ili kwamba asije mtu mmoja kafa katika dhambi zake.
Yes.
Huwa anawaweka tu. Watenda mabaya wanaishi miaka mingi sana.
Yes.
Si kwamba wako katika hali ya heri, hawako katika hali ya heri kwa sababu ghadhabu ya Mungu yani imewakalia. Wajapoendesha magari makubwa, wajapoishi katika nyumba za kifahari, mtu yeyote ambaye Mungu hayupo ndani yake katika Kristo Yesu, amewekewa wanted.
Yes. Yes. Yes.
Yes. Kwa lugha ambayo labda tutakumbuka, yani ako katika hatari ya kuangamia kwa sababu hakuamini.
Yes.
Mnajua kule Misri wana wa Mungu waliishi kijiji kilichoitwa Gosheni.
Yes.
Wakaambiwa hivi, mkitaka kunusurika, maana malaika wa kifo anakuja kuangamiza wote wa Misri.
Yes.
Mchinje mwana-kondoo.
Yes.
Mumule yule mwana-kondoo mweupe, yani mweupe kweli kweli.
Yes.
Mpake damu yake katika vishuguu vya milango yenu, katika miimo ya milango yenu.
Yes. Yes.
Yeyote ambaye damu ya mwana-kondoo itaonekana katika mlango wake, atanusurika kifo.
Yes. Yes.
Haijalishi mwenye hiyo nyumba kama ni mwivi.
Haijalishi kama alikuwa muasherati.
Yes.
Haijalishi kama ni mtu ambaye hakusikia wazazi.
Yes.
Ili mradi kwamba alipaka damu kwenye mlango wake.
Yes.
Malaika wa kifo alipokuja, alinusuru mtu yeyote ambaye mlango wake ulikaa na damu ya Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi kanisa unamoenda, haijalishi siku unamoenda, haijalishi ibada unamoenda.
Yes.
Kinachojalisha ni alama ya damu ya mwanakondoo ndani ya moyo wako.
Yes.
Utanusurika kifo cha umilele.
Yes.
Utanusurika.
Yes.
Wapendwa wa 44, tunusurike.
Yes.
Tukubali damu ya mwanakondoo.
Yes.
Kwa sababu imeandikwa. Waibrania 8:22. Waibrania 9:22. Thank you Jesus.
Thank you Lord. Waibrania 9:22. Biblia inasema, na katika Torati,
Na katika Torati
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo.
Yes.
Nyinyi watu wa Mungu, mbona mnamwamini Yesu? Kwa sababu bila kumwagika damu hakuna ondoleo.
Yes.
Hata wale wazee wa zamani si walijua hiyo siri?
Yes.
Wale wazee wa mila na itikadi si walijua?
Yes.
Walichinja mwanakondoo wakamwaga damu.
Yes.
Katika ile kumwagika damu wakaamini kwamba makosa yao yamefunikwa.
Yes.
Kwa nini waliamini hayo na hawakuhubiriwa Yesu? Ijapokuwa walichinja na damu ikamwagika, Mungu aliwarehemu tu.
Yes.
Kwa sababu siku hizo Yesu hakuwa amedhihirishwa.
Yes.
Kwa sababu bila kumwagika damu hakuna ondoleo. Kwa sababu walipoasi Adamu na Hawa, Bwana alikuwa wa kwanza kuchinja mwana-kondoo awafunike uchi wao.
Yes. Yes. Yes.
Kufunikwa uchi wa dhambi ni kumwagika kwa damu.
Yes. Yes.
Kufunikwa uchi wa makosa ni kumwagika kwa damu.
Yes. Yes.
Kufunikwa saratani ya mioyo yetu ya dhambi ni kumwagika kwa damu.
Yes. Yes.
Lazima damu imwagike ya mtu yule asiyekuwa na hatia ili saratani ya dhambi ndani ya mioyo yetu ipate kuondoka.
Yes. Yes. Yes.
Dhambi ni saratani mbaya kuliko majipu. Dhambi ni saratani mbaya moyoni kuliko majipu.
Yes.
Majipu ya saratani hata ni afadhali kuliko saratani ya moyo wa mwanadamu.
Yes. Yes.
Maana saratani ya moyo wa mwanadamu haiondolewi ila kwa damu ya Yesu.
Hallelujah.
Thank you Lord.
Thank you Jesus.
Rafiki yangu mpendwa, katika hali tuliyo nayo hakuna mtu awezaye kumuona Mungu katika uasili aliyozaliwa nao.
Yes. Yes.
Katika Torati, ijapokuwa ni ya zamani, vitu vyote vilioshwa, vilitakaswa kwa damu, na bila kumwagika damu hakuna utakaso.
Yes.
Bila kumwagika damu hakuna utakaso.
Yes.
Na ndio maana Yesu kaangikwa msalabani, damu ichuruzike.
Yes. Yes.
Akafinyiliwa kofia ya miiba, damu ichuruzike.
Yes.
Akapigwa misumari mikono yote miwili, damu ichuruzike.
Yes.
Akachomwa mkuki ubavuni, damu ichuruzike.
Yes.
Akapigwa misumari miguuni, damu ichuruzike.
Yes.
Katika damu hiyo iwaponye wote, yamkini watu bilioni 7 watakaoamini.
Yes.
Maana bila kumwagika damu hakuna ondoleo. Thank you Lord.
Thank you Jesus.
Hata ufanye nini, hakuna dawa inayoondoa makosa ya mwanadamu moyoni mwake ila katika damu ya mwana kondoo asiyekuwa na hatia hata moja.
Yes. Yes.
Thank you Jesus.
Thank you Lord.
Mwanadamu hawezi kumuona Mungu katika hali ya kuzaliwa kwake, maana imeandikwa uharibifu hauwezi ingia katika kutokuwa haribika.
Yes.
Wakorintho wa kwanza 15:50. Wakorintho wa kwanza 15:50. Tunaokolewa kwa sababu haiwezekani wewe na mimi katika hali yetu ya kuumbwa katika shida ya dhambi, vile ambavyo roho zetu zimechafuliwa na makosa na dhambi na uasi, katika hali yetu hakuna awezaye kumuona Mungu isipokuwa kwamba ametakasika. Wakorintho wa kwanza 15:50.
Korintho wa kwanza 15:50, Biblia inasema, ndugu zangu,
Ndugu zangu,
nisemayo ni haya,
nisemayo ni haya:
ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu,
nyama na damu haziwezi kurithi uzima ama ufalme wa Mungu.
wala uharibifu kuurithi kutokuharibika.
Yaani uharibifu hauwezi kurithi kutoharibika. Sisi ndio tunaoitwa uharibifu, maana akifa mtu mara moja hata utamani kumtazama, maana mwanadamu ni uharibifu.
Yes.
Haiwezekani uharibifu ukarithi kutoharibika.
Yes.
Ni lazima uharibifu ufanyiwe kazi ya kutoharibika ukiwa ungali hapa duniani.
Yes.
Yeye aliyemwamini Yesu ana hiyo uzima, ana hiyo kutoharibika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani mwanadamu kumwona Mungu katika hali aliyozaliwa nayo.
Yes.
Haiwezekani mharibifu kuingia kutoharibika.
Yes.
Wanadamu wote wanaitwa uharibifu.
Yes.
Ni lazima wazaliwe mara ya pili, uharibifu uwekwe pembeni kabisa, ili waitwe kutoharibika, wapate kumuona Mungu aishie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mimi na wewe lazima tubadilishwe katika hali ya kuzaliwa kwetu. Haiwezekani mwanadamu akamtazama Mungu mtakatifu akapate kuishi. Haiwezekani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku zile za zamani, wale wazee wa zamani walijua, ijapokuwa Yesu hakuwa amekuja, walijua, walichinja mbuzi na wakaamini katika kumwagika damu haya matatizo yataondoka, na hakika yaliondoka. Lakini hatutabaki pale, maana pia imeandikwa Matendo ya Mitume 17:30, siku zile za ujinga wetu Bwana alijifanya kana kwamba hazioni, lakini sasa twajua kwamba Yesu ndiye kondoo aliyebaki wa kweli, ambaye kwa huyo dhambi zote zasamehewa.
Yes.
Sasa zile siku za zamani Bwana alijifanya kwamba hajui, lakini sasa umeshajua Yesu ndiye njia na kweli na uzima, na hakuna makosa yanaondolewa na damu ya kondoo, hakuna makosa yanaondolewa na damu ya mbuzi, hakuna makosa yanaondolewa na damu ya mafahali.
Yes. Yes. Yes.
Zamani Bwana alijifanya kwamba hajaona, maana Yesu hakuhubiriwa, lakini leo Matendo ya Mitume 17:30.
Matendo ya Mitume 17:30, Biblia inasema, basi zamani zile za ujinga
Zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kana kwamba hazioni, bali sasa wajua kwamba Yesu ndiye Bwana.
bali sasa
Bali sasa
anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
anawaagiza watu, maadamu umesikia Yesu hauna excuse yoyote.
Yes.
Usingelisikia Yesu angalau ungekuwa na jambo la kusema ningeokoka, lakini sikusikia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usingelisikia ingekuwa salama, lakini sasa umesikia.
Yes. Yes.
Tumaini lako ni nini?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mathayo, Yohana 15:24. Yohana 15:24.
Yohana 15:24. Kama nisingelitenda kwa kazi alizozitenda mtu mwingine.
Anzia 23.
23. Yeye anichukiaye mimi
Yeye anichukiaye mimi
humchukia na Baba yangu.
humchukia na Baba yangu. Yesu ndiye anasema, yeye anichukiaye mimi Yesu humchukia na Baba yangu.
Yes.
Kama unampenda Mungu sana, utampenda Yesu sana. Period. Ni hii inakuanga hivyo.
Yes.
Kama humpendi Yesu na Mungu humpendi, wamtaja tu, kwa kuwa ni itikadi na usemi wa mwanadamu kufanya hivyo.
Yes. Yes.
Yohana hiyo ni 15:22, 23,
24.
24.
24. Kama nisingelitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine,
Kama nisingelitenda kazi kwao ambazo hakuna mtu mwingine alizotenda,
wasingalikuwa na dhambi,
wasingelikuwa na dhambi.
lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu
Lakini sasa umetuona mimi na Baba yangu na kutuchukia.
na kutuchukia.
Yaani walinichukia tu. The next verse.
25.
25.
Lakini litimie lile neno lililoandikwa
Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, Walinichukia bure.
katika Torati yao, walinichukia bure. Yes.
Je, mnajua watu wanachukia Yesu bure tu?
Yes.
Hawana sababu yoyote. Huyo aliyewaponya magonjwa yao, akawaondoa katika dhiki zao za magonjwa na mateso, ili maneno yaliyoandikwa na Torati yatimie, walinichukia bila makosa.
Yes.
Kama kabisa ninampenda Mungu, nitampenda mwanaye. Hata katika methali yenu wenyewe huwa mnasema, huwezi mpenda ng'ombe ukachukia na kamba yake.
Yes. Yes.
Ukimpenda ng'ombe na kamba utaishabikia kweli kweli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda kumaliza. Jambo la tatu na la mwisho.
Yes.
Kuamini, mtu wa Githurai, sio kusikia stori za Yesu tu.
Yes.
Kuna watu wengi wanapenda kusikia stori za Yesu, wanafurahi sana.
Yes.
Lakini kuamini ni zaidi ya kusikia.
Yes.
Kuamini ni kufuatia.
Yes.
Kama umeamini, dhihirisha imani yako na yale unayotenda.
Yes.
Mojawapo ni kesho ujione kanisani ukiabudu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yafaa nini kusema ninampenda Mungu sana? Oh pastor, nampenda Mungu sana. Lakini katika mahubiri kama hii hauna nafasi kusimama hata dakika moja.
Yes.
Lakini nampenda Mungu sana. Usimpende Mungu kwa sababu ya matatizo uliyo nayo.
Yes.
Mpende Mungu kwa kuwa Mungu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Usimpende Mungu kwa sababu ya matatizo uliyo nayo.
Yes.
Kwa sababu akikutendea utamtema kando. Mpende Mungu kwa kuwa Mungu ni Mungu.
Yes.
Atende asitende, Mungu ni Mungu.
Yes.
Anyeshe mvua asinyeshe mvua, Mungu ni Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuwake jua kuwe na baridi, Mungu ni Mungu.
Yes.
Inahuzunisha leo kwamba watu wengi ni mashabiki wa kufuata Mungu wakati wako na matatizo.
Yes.
Na ndio maana hii injili ya kusema ufanikiwa imeinua watu wengi ambao hawana mizizi ya kuamini Yesu.
Yes.
Akijaribiwa tu kidogo kwa sababu ya neno, anawacha, anarusha mikono.
Yes.
Anasema hawa wahubiri ni waongo.
Yes.
Umejaribiwa tu kidogo kwa sababu ya neno, kupimwa imani yako kama uliamini kweli kweli.
Yes.
Imani ya kumwamini Yesu sio kusikia stori za Yesu.
Yes.
Imani ya kumwamini Yesu ni kufuatia.
Yes.
Mathayo 9:27. Tunamalizia na hapo. Mathayo 9:27.
Mathayo 9.
Oh, ninamwamini Mungu sana. Dhihirisha imani yako na yale unayetenda.
Yes.
Oh, pastor, napendanga Mungu sana. Inaonyesha nini kupenda kwako Mungu sana? Watu wanaenda kanisani, unabaki ukifua nguo. Ninampenda Mungu sana. Sitaenda kanisani, wameharibika wahubiri.
Yes.
Wewe kuwa mzuri kuliko huyo mhubiri.
Yes.
Dhihirisha imani. Imani haiwezi kukosa kudhihirika katika matendo.
Yes.
Tendo la kwanza kabisa kudhihirisha imani ni kukiri kwa kinywa chako bila kuona aibu, Yesu ni Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo hii ukisalimia Wakristo wengi, unamwambia mpendwa, Bwana asifiwe, anakuambia tuko pamoja, gota gota.
Yes.
Tuko pamoja, gota gota.
Yes.
Wengine wanasema gota gota, yaani salamu ambazo anaibikia jina la Bwana.
Yes.
Kitendo cha kwanza cha kudhihirisha imani ni uwezo wa kinywa chako kutamka na kusema mimi naitwa fulani na Yesu ni Bwana.
Yes.
Wakupende wasikupende, hiyo ni jambo ambalo shetani hata aliondoa ndani ya yule anayeamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo imani sio kusikia stori za Yesu ama nyimbo nzuri unafurahia nyimbo tu.
Yes. Yes.
Imani ni kuchukua hatua na kuenda kanisani kesho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni kwa lisali moja ama masaa mawili, hudhuria hata Bible study alafu rudi.
Yes.
Fungua kazi yako ujaribu Mungu kama hataleta wateja.
Yes.
Lakini mimi nimeokoka, mimi na watoto wangu hatuendi kanisani, sina nafasi ya kupeleka watoto Sunday school, lakini nataka Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mathayo 9:27.
Inasema hivi, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, Vipofu wawili wakamfuata,
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, Vipofu wawili wakamfuata, wakapaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi.
wakapaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi.
Vipofu wawili wamemuita Bwana, maana wako na matatizo ya upofu.
Yes.
Wamepaza sauti kama jinsi watu wengi wanapoingia katika shida wanapaza sauti kumwelekea Mungu.
Yes.
Shida ikiisha tu hautawahi kumuona tena.
Yes.
Akinunua gari tu hautamuona tena.
Yes. Yes.
Akifanikiwa jenge nyumba nzuri tu, makanisa na watu masikini.
Yes.
Mmoja ambaye hakuwa na hekima akasema, oh, unajua dini ni jambo la kupumbaza walio maskini, kwa sababu walikuwa chini akawa juu. Ati religion is the opium of the poor. Akishabarikiwa ndiye anasema religion is the opium of the poor. Mwingine anasema I have come to self realization. I have come to see hata hii mambo ya mbinguni hakunanga kitu kama hiyo. Na wakati alipokuwa chini alikuwa naomba watu waseme please, niko katika mtandao, subscribe.
Yes. Yes.
Subscribe to me.
Yes.
Alipoinuliwa kwenda juu, I now see hata hii mambo ya mbinguni ni kama hakuna. Maana mjinga amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Yes.
Hawa vipofu wawili wanaliita jina la Bwana, Bwana Yesu mwana wa Daudi, turehemu.
Yes.
Yesu hatasimama kwa sababu ya hiyo.
28.
28.
Naye alipofika nyumbani,
Naye hakusimama, aliendelea. Alipofika nyumbani,
wale vipofu walimwendea.
wale vipofu walimuendea.
Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Yesu akawaambia, muamini kwamba naweza kutenda mambo haya?
Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambia, naam Bwana. Akafanya nini?
29. Ndipo alipowaguza macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate.
Ndipo alipowagusa macho akawaambia, kwa kadri ya imani yenu mpate.
Yes.
Bwana Yesu hatasimama kwa sababu ya matatizo yako.
Yes.
Bwana Yesu hatasimama kwa sababu ya matatizo yako.
Yes.
Bwana Yesu atasimama kwa sababu ya imani yako.
Yes.
Tarudia tena. Bwana Yesu hatasimama shughuli zake kwa sababu ya matatizo uliyo nayo Githurai.
Yes.
Lakini katika matatizo yako ukimfuata huyo Yesu, hilo jambo la mshangaza Bwana atakutendea.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wengi wanajaribu kutafuta attention.
Yes.
Kama Bwana hatanitendea, hataniona hiyo church.
Yes.
Kama hatanitendea by mwezi wa 5 sitafanya haya.
Yes.
Haitamshangaza Bwana.
Yes.
Hatawacha kufanya kazi yake.
Yes.
Bwana hatashangazwa na hayo uliyosema.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atafuta mtu ambaye japokuwa amepitia dhulma, amepitia mateso kama jinsi Ayubu alivyopitia, roho ya huyo mtu yamuelekea licha ya yale anayopitia.
Yes.
Bwana hakusimama kwa sababu vipofu wawili waliita jina lake.
Yes.
Alijifanya kwamba hata hakusikia sauti yao.
Yes.
Akaingia kwenye chumba, alipoona wamemfuata, imani yao ikamgusa.
Yes.
Akawauliza, je, muamini naweza kufanya mambo haya?
Yes.
Wakasema, naam, sisi tuamini.
Yes.
Mtu wa 44, siku ile utagojea Bwana atende ndio umuamini, itaweza chukua muda mrefu sana. Siku ile utasema nitakapofanya mambo haya ya faulu ndio nitafuata Mungu, inaweza chukua muda mrefu sana. Katika upofu wa maisha yako, katika hali ya uwete ya mambo mazito unayopitia, Mungu anatamani uweke imani yako kwake.
Yes. Yes.
Licha ya yale mambo unayopitia.
Yes.
Imani ya kweli hufuatilia. Imani ya kweli haisikii tu.
Yes.
Haiburudiki tu kusikia maneno ya Yesu na nyimbo nzuri, inafuatia.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Dhihirisha imani kwa yale unayotenda.
Yes.
Kuwa na utofauti ya wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu.
Yes.
Ewe mcha Mungu unayekaa katika ploti, ukisikia sauti yangu, kuna tofauti yako na yule asiye mcha Mungu.
Yes. Yes.
Fuatisha imani yako na yale unayotenda.
Yes.
Yohana kule nyikani, mbatizaji akalia kwa Huzuni ya Roho Mtakatifu, Mathayo 3 mstari wa 8. Dhihirisheni hali ya kutubu kwenu kwa yale mnayoyatenda. Dhihirisheni kutubu kwenu na yale mnayoyatenda.
Yes.
Kama kabisa umesamehewa dhambi zako, utatamani kuonesha kwamba umesamehewa dhambi zako.
Yes. Yes.
Dhihirisha imani yako kwa matendo. Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Tudhihirishe imani yetu kwa matendo.
Yes.
Usiseme tu ninamwamini Mungu. Ishara ya kuamini kwako Mungu ni nini? Ya kwanza ni kufungua kinywa chako na kumkiri huyo Yesu.
Yes.
Maana shetani hawezi kumkiri Yesu, lakini shetani anaamini kwamba Mungu ni mmoja, lakini hawezi kumwamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes. Yes.
Hivyo tunapotamatisha, tumesoma mambo matatu. Jambo la kwanza, wokovu ni kuliamini jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwamba ni mwana wa Mungu na ndiye Masihi.
Yes. Yes.
Jambo la pili, hukumu ya Mungu inakuja kwa wote wasioamini. Inaonekana inakawia hiyo hukumu na watu wanafanya mzaha na dhihaka nayo, lakini hukumu ya Mungu yawaka kutoka juu kwa wale wanaokejeli neno la msalaba.
Yes.
Jambo la tatu, kwamba imani iliyo ya kweli hufuatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu wa 44, Mungu anakupenda na hajakuja hapa kukuhukumu, amekuja kukuokoa.
Yes.
Mungu amekuja kukuokoa. Mungu amekuja kwamba tuokolewe. Marafiki wetu na majirani wetu wazuri wa 44, Bwana anatuhitaji. Bwana anatuhitaji. Bwana ametuonya. Yeye asiyemwamini hukumu yake inakaa juu yake. Yeye anayemwamini hatahukumiwa, ako na uzima ndani yake.
Yes.
Bwana anatupenda. Bwana anatupenda.
Yes.
Asingelipenda hata mmoja afe katika kifo cha dhambi, katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Tunaenda kuomba kwa imani.
Yes.
Tunaenda kuomba kwa imani.
Yes.
Siku hii ambayo umesikia injili tangu jana, ndiyo siku Bwana alitaka uamini.
Yes.
Hakuna siku maalum yako kuamini. Hakunaga siku maalum yako kuamini. Ile siku uliona mhubiri akisimama italetwa mbele zako kama sinema, siku ile ya kiyama. Imeandikwa Yohana 12:48, lile neno ambalo mlilisikia ndilo litakalo wahukumuni ninyi siku ya mwisho. Lile neno ambalo mulisikia ndilo litakalosimama kuwahukumu siku ya mwisho. Yohana 12:48. Kwa hivyo ukisikia habari hii njema, hiyo ndiyo siku Bwana alitaka roho yako inyenyekee, iseme siwezi bila mimi, bila wewe siwezi. Bwana nisaidie, bila wewe siwezi. Ninahitaji mwokozi wa kunisaidia. Maana imeandikwa Warumi 10 mstari wa 13, kwa sababu yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Nataka tuombe kwa jina la Yesu.
Amen.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante kwa wokovu.
Hallelujah.
Hatuwezi bila wewe.
Yes, Lord.
Hatuwezi bila wewe.
Yes, Lord.
Nataka tuimbe.
Thank you, Jesus.
Nataka tuimbe.
Hallelujah.
Mcheza chombo, waimbaji, nataka tuimbe wimbo mmoja tunapoenda kuomba kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Hakuna kabisa dawa ya makosa.
Yes.
Hakuna kabisa dawa ya makosa.
Yes, Lord.
Hakuna kabisa dawa ya makosa.
Yes, Lord.
Hakuna kabisa dawa ya makosa. Twaimba utukufu na damu yake Yesu milele twaisifu, ila damu yake Yesu.
Ila damu ya Yesu, ila damu
Imba hakuna, Damu yake
Yesu.
Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Sema hakuna, hakuna kabisa dawa, dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sema hakuna, hakuna
kabisa
dawa, dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sema hakuna, hakuna kabisa dawa, dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Thank you, Lord. Pandisha kidogo. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani,